Alright, hujambo popote pale ulipo mtazamaji, na karibu kwenye Pita Pita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Na hii leo basi ningependa tuweze kuenenda katika maeneo ambayo iliweza kufika kwenye Pita Pita, ambapo basi kuna visanga na vimbwanga. Nilianzia nini tena Victor? Nilianzia eneo la Funyula, Busia, watu wa Busia. Na Busia kule Funyula, ambapo basi kuna Jombi mmoja wa hapa alibaki kujichuna sikio kwamba hatohudhuria tena baada ya kutumia hela zake kununulia dem mlo hotelini. Kumbe kidosho huyo alikuwa akisubiri mchumba wake. Na inasemekana kwamba jamaa huyo alimpata kipusa kwenye mkahawa na kufululiza hadi kwenye meza aliyokuwa ameketi na wakaanza mazungumzo. Bila kusita, Polo alijitolea kugharamia mlo wa msupa huyo akilenga aingie boksi, lakini hakuamini wakati demu huyo, dume nzito lenye misuli lilipoingia hotelini kukutana na demu huyo. Ilimlazimu jamaa kuondoka baada ya mwanadada huyo kutambulisha dume hilo kama barafu ya moyo wake. Jamaa anasema, ningelijua singegharamika, singeharibu hela zangu kulipa chakula hicho, Polo alinung'unika. Yaani ushaiona watu ambao waingia tu kwenye hoteli alafu naona aledi amekaa peke yake. Wanaume. Yaani ukifika tu kwa hoteli unapata mtu amekaa peke yake. Either ni mwanaume ama ni mwanadada. Na sana sana mwanadada ukiona amekaa pale peke yake kuna maneno. Either anasubiri mtu ama maybe ana pass time. Lakini most likely anasubiri mtu. Kwa hivyo jamaa akapata binti pale anakaa, binti ameitisha chakula, jamaa akaenda akamjoin naye akaitisha food, akakaa akikula na akasema no, no, don't mind, I'll pay. Msichana hajakuuliza na kweli, na ni mtu mtalkative, kwa hivyo akaanza kupiga tu story. Oh, unaona kwanza, unaona huyu rais, oh, unaona hii upinzani, unaona makanisa. Kwa hivyo anapiga tu general stories. Na kwa hivyo jamaa na akaamua kulipa, kumbe ni mbinu ya kuanza ndio dema ingie boxi. Wapi? Kabla arushe mistari ya kwake, mtu jamaa akatokea, jamaa lina misuli limejenga. Alafu dema akasema, huyu ndio barafu ya roho. Akiwa ni utadu. Pesa ushalipa, imeenda. Haya. Please usitupe tu pesa zako. Haya. Naam. Semi kitu, lakini pia ulisaidia ndugu mwingine. Haya, nime left. Nikitoka kule basi nani, kabla tusonge zaidi, nikukumbushe kwamba huyu hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala. Hakikisha kwamba chini ya video hii, naomba hivi, chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini. Kwa hivyo moja kwa moja pale chini ya video hii kuna neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, naweka comment yako hapa na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo basi Mungu akutende wema tunapozidi kwa pamoja asubuhi ama wakati huu. Naam. Nikitoka kule basi baada ya wewe kusubscribe, niruhusu tuendelee. Nikafika eneo baada ya kutoka Funyula kule Busia, nikaruka tu mpaka pale Bukembe Bungoma hapo mbele. Bukembe Bungoma kuna kizaazaa kilizuka katika mazishi eneo hili baada ya wazee wa ukoo kuyasitisha kwa muda wakidai kulikuwa na ubaguzi wakati wa utambulisho ama kutambulisha wajane wa marehemu. Anasema ibada imeanza, lakini pasta utasubiri kidogo. Tumeona mke mmoja tu akitambulishwa, mbona kuna ubaguzi? Mzee mmoja alikurupuka kitini na kumuuliza, huku wazee wenzake wakimuunga mkono. Sasa unajua kuna kitu inahitajiki tu mtu wa kuanzisha. Sasa yes, kweli. Wakaanza pale. Na pasta alijaribu kueleza kwamba kama kanisa huwa wanatambua tu mke mmoja, lakini jibu lake lilikasirisha wakongwe hao. Ukoo wetu unaruhusu mtu kuwa na mke zaidi ya mmoja. Marehemu alikuwa na wanawake watatu, wote lazima wasimame waseme uzuri na ubaya wake kabla hajazikwa. Ilibidi akiwa niwe pasta kweli, huyu ni mtu mnazika na kabisa alikuwa na wake watatu, kwa hivyo mbona mnatambua mmoja? Pasta anasema sisi kanisa laruhusu mke mmoja. Wazee anasema ukoo wetu unaruhusu wake zaidi ya mmoja, na alikuwa na watatu. Sasa Ilishafanyika, utadu? Akiwa niwe pastor unafanya? Nijuze hapa chini kwenye comment section, semezana nami pale tunapozidi kwa pamoja. Naam, nikitoka kule basi eneo la Bukembe Bungoma, BB, Bukembe Bungoma, nikavuka mpaka Msambweni Kwale kule Pwani. Msambweni Kwale kuna mwanadada mmoja aliamua kumtema mme wake alipomkataza kusafiri ama Marekani alikopata kazi ya mshahara mnono katika shirika moja la kimataifa. Wawili hao wamekuwa wakiishi mjini hapa wakipambana na maisha bila mapato ya kuridhisha. Kila mmoja alikuwa akisaka kazi na juzi bahati ilibisha wakati demu huyo alipata kazi ya shirika la kimataifa. Shirika hilo likamtuma kwanza ng'ambo kule Marekani kwa miezi 6 kabla kurejea kufanya kazi nchini. Kwa hivyo alipotumwa ng'ambo for 6 months, mzee akaangalia akaona, Marekani, mke wangu akienda huko atarudi kweli? Na kweli kuna historia wengi ambao wameenda kule. Na unajua Marekani ni taifa ambalo ni tofauti tu. Niruhusu niseme tu, taifa ambalo ni tofauti tu. Kwa hiyo basi akienda, kuna kadhaa wameenda kule, kuna watu kadhaa wameenda kule wakaacha mabwana zao wakaolewa kule. Naam, kwa hivyo huyu mzee labda alifikiria the same would happen, atapoteza mke wake. Kwa hivyo akakataa, akasema mke wangu ai, usiende. Sasa kile alikuwa anaogopa ati mke wake ataenda kula mwache. It happened hata kabla mke wake aende. Mke akamwambia sasa wewe tumeachana. Hivyo ndio tumeachana, mimi naenda. He, na akaenda. Sasa chenye what I feared most happened to me. Kai. Haya, Mungu asaidie wanaume. Sasa baki bachelor. Na kama ana watoto, ale peke yake, mama ameenda. Haya, na mama huwezi mind, yani kazi tu. Kwani okay. Lakini mmekuwa mkiteseka. So angalau ka kitu kamepatikana. Haya, tafakari zaidi. Nikielekea pale basi nikatoka kule eneo la Msambweni nikavuka mpaka Ngoliba Kiambu. Ngoliba Kiambu kuna kalameni mmoja wa hapa alizima wazee aliogundua wanapanga kukabili mkewe kwa kumkalia chapati. Penyenye zinasema kwamba ndoa ya jamaa huyo na mkewe imekumbwa na pandashuka tele, huku ikisemekana mwanadada huyo anampimia hewa kupita kiasi. Na wakazi wakafika mahali, yani unajua mnaona mtu anapitia shida, alafu mmeamua kumsaidia, alafu mnapoenda mnataka kusaidia, mnataka kuambia mke wake hapana, asikalie mzee wake chapati. Mzee anamwambia we, achana na nyumba yangu, tuko sawa. Mtu kama huyu mnamsaidiaje? Yani amekataa, anasema achana na mke wangu. Na kweli mnaona ni kuwa amekuwa blinded ama what happens? Haya, ilifanyika wapi? Eneo la Ngoliba Kiambu, ambapo jamaa anasema sitaki kikao cha wazee, mniache nikabiliane na mke wangu, akinishinda kabisa nitamrudisha kwa wazazi wake. Mtu kama huyu si mnafanyaje? Si mnaachana naye? Kila mtu na nyumba yake. Naam, nimalizie eneo la Cheserton kule Transmara, Cheserton kule ambapo jamaa alishangaza kukataa kuishi na mpwa wake akihofia atageuzwa maid na mkewe. Naam, sikatai kuchukua binti yako, lakini ninajua mke wangu atamgeuza mjakazi, hata pumua, nami siwezi kumshauri mke wangu, Jombi alikiri. Dadake alipomhoji Polo alikiri kuwa hali si hali katika ndoa yake. We, yani kuna relative anataka kuishi na wewe, lakini ukiangalia unajua kila atapatana nacho kwa nyumba yako, unasema ni heri tu. Hata kama unataka kuja Nairobi, wacha tu sikuje. Unataka kuja kwangu? Mke wangu atakufanyia ile kitu utajua hujui, so wacha tu kaa nyumbani unless you are ready for that. Na sitataka upitie hayo. Kisikia hivyo jamaa sasa akamuuliza kwani nini mbaya na mke wako? Akasema hali si hali kwa ndoa yangu. Kisikia mwanaume anaongea hivyo, achana naye, neema imtoshe, muombe tu. Anyway, ni katika pita pita za kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Hakikisha kwamba usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. In case you sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link hapa juu and share. No, click notification bell, kuna alama ya kengele hapa chini, just click it, alafu weka comment yako hapa chini. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Twasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. Subscribe and bye bye.